Linchio Chonko. Okay. Allow me to say hi for you and a very, very big good morning, good evening, good afternoon, wherever you are. It depends with wherever you are. I hope that you are doing good. Me too, I'm doing good. Today we are going to talk about ametengeneza njia Baba pasipo na njia, amefanya mlango kwangu, nimepita salama. Why we are going to talk about ametengeneza njia Baba? Because we are going to talk about Baba. Baba alisaidia Kenya, amehudumia wananchi, amehudumia Kenya, taifa lake, jinsi ambavyo inavyofaa. Napoongea kuhusu Baba, naongea kuhusu Honorable Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, watu wanamtambua kama Baba. And today we are going to tell him not to rest in peace because there is some couple of people wenye wanawambia kwamba Baba rest in peace, RIP. Lakini for me, I'm going to say not to rest in peace. Why? Because if you rest in peace, that means that umewacha kila kitu nyuma, umewacha mzuri. Kila kitu ambacho umewacha, umewacha katika njia ambayo kinafaa, kwa njia ambayo inapendeza, kwa njia ambayo inastahili. So hakuna watu wenye wanalia, hakuna watu wenye wanajuta, hakuna watu wenye wanaomboleza, isn't it? Lakini wakati ambapo umewacha watu kama wanalia, I never see there where we can write that RIP, rest in peace. Hapana. Why? And we're going to say that not to rest in peace because maybe he can send, if he can send, if Raila Amolo Odinga, Baba, you can send some couple of guy or a good guy like you, mtu mwe atakayepigania demokrasi, mtu atakayepigania demokrasia, atakayepigania taifa lake, atakayesimamia kweli, mtu asiyekuwa na uoga, mtu aliye na ujasiri. That kind of person, that is what we need now, ili aweze kusimamia nchi letu la Kenya, tuweze kuondoka katika uhasama, tuweze kuondoka katika dhuluma, tuweze kuondoka katika ubakaji, tuweze kuondoka katika utekaji nyara, tuweze kuondoka katika hali isiyofaa, tuingie katika hali inayofaa. Okay, so when I say that RIP not in Honorable Raila Amolo Odinga, that is something that I'm meaning there, because this guy is fighting for democracy, is fighting for freedom, is fighting for his people. Na until now hatujaona mtu mwenye atakaoweza kufanya hiyo kazi. So that why I'm saying not rest in peace. Do not rest in peace. Usi rest in peace until you send somebody. Send somebody. There you are, maybe in the heaven there you are, search, talk with the angel, ongea na malaika, na yule malaika mwenye utakayepata karibu umtume akuje achague mtu mmoja, achague yule atakayeona yuko karibu, yule atakayeona ako available, ili aje aweze kuzungumza na mtu yule atakayekuwa anahudumia raia venye ulikuwa unahudumia, yule atakayekuwa anasimamia demokrasi vile ulikuwa unasimamia demokrasi, yule atakayeweza kuwa anapigania watu wake jinsi ulivyokuwa unapigania watu wake. Tusikuwe katika issue, tusikuwe katika dhiki, tusikuwe katika hali ya hatari, tusikuwe katika hali isiyofaa ya kwamba tuko na watu hofu, watu walio na uoga. Hapana, hatutaki watu wa oga, tunataka watu wajasiri. That's why I am saying that Honorable RIP not to Honorable Raila Amolo Odinga. Why? Because this person is fight for a nation, alipigania nation, alipigania watu wake. So we need him to send another person. And we are praying, we are urging God to use him to send another person, yule atakayeweza kuwa anasimamia that reality, atakayeweza kuwa anasimamia hiyo ukweli, atakayekuwa anaweza kupigania watu wake, kufundisha watu wake, kuleta free education, hufanya vitu ambazo alisifanya. That why in short I say RIP not to Honorable Raila Amolo Odinga. Don't rest in peace until you find somebody like you. Upate mtu kama wewe atakayekuwa Anapigania nchi lako la Kenya, taifa uliopenda, taifa ambao uliwacha nyuma, and that will be good. Now will be in his hand, naye atakuwa anatuongoza tukielekea tukijua ni kipi ambacho tunapaswa kufanya. Sawa sawa, and that will be good. So today that is enough, and I hope that God will send angel that will go to talk with someone ili aweze kuwa wa kusimamia hiyo ukweli na haki ambao Raila Amolo Odinga alikuwa anasimamia kama pale mwanzo. Shalom and be blessed, and you know that we need the reality in our nation. We need the freedom in our nation, and that is what we are fighting for. See you later.